Bongo yetu bwana. Profile picture ya Harmonize leo inasomeka kinamna hii hapa. Mimi nataka nikujuze mambo ambayo wewe maybe hujafahamu mpaka sasa hivi, lakini penzi ndo linazidi kutaradadi jamani. Profile picture ya Harmonize inasomeka kama ifuatavyo. Iko picha ya Kajala. Tunamzungumzia bidada ambaye kwa sasa hivi ndiye crush wa Harmonize. Tumeona watu huwa wana macrush sana eh. Yes, unakuta una crush wako mzee alafu unaogopa kumwambia, lakini Harmonize amejikaza kindakindaki, ameweza kuhakikisha kabisa kwamba ana express feelings zake, anamweleza mrembo Kajala ni jinsi gani ambavyo anamfeel. Penzi la Harmonize kwa Kajala sasa hivi ni wazi na sasa hivi sio la kuficha tena, mpaka watu wakaanza kudisi. Jana tuliona ile clip video ambayo sisi tulikuwa tuna mashaka nayo kwamba yamkini kawa Harmonize pamoja na Kajala wako pamoja Mwanza, lakini hatukupata udhibitisho zaidi kwa sababu bidada Kajala pia anashare picha zake kwenye IG yake, anashare posti lakini atoi location yuko sehemu gani. Sasa si bado inatupata fulani, tunashindwa kuelewa tutaweza kumjaji vipi huyu Kajala ili tupate udhibitisho kwamba yes, kweli hapa mambo yamekaa mkao. Sasa Waswahili wana msemo wao mmoja hivi huwa unasema penzi ni kikohozi bana, halijifichi. Ukiamua kulificha basi lazima likuumbue anytime na muda wote tu, yani litakuumbua kwa sababu utakohoa tu, lazima ushinde kujizuia. Msemo huu basi sisi tumeweza kuona na kudhihirisha kwa Harmonize, ambaye Harmonize CEO wa Konde Music Worldwide ameweza kuirudisha picha ya anayedhaniwa kuwa ndiye mpenzi wake kwa sasa Kajala Frida kwenye profaili yake ya IG. Aliweza kuiweka wakati fulani hivi na akaitoa chapu, ambapo baadhi ya manyakunyaku waliweza kuinasa wakaipakia, sasa wakaweza kulinganisha. Watu wakasema mbona sasa manyakunyaku wanatuonyesha, lakini tukija kwenye IG account ya Harmonize tukutani na hiyo profile picture. Watu wakawa wanasema nyie mmefoji, mmefanya hivi na hivi, lakini sasa ameirudisha tena, maana alitoa afu akaweka picha ya Zuu mtoto wake, sasa ameirudisha tena. Kuirudisha sisi tumeweza kuinasa kwa umakini, na mpaka hivi ninavyokusogezea hii story bado ukiingia kwenye account ya IG ya Harmonize utakutana na profile picture ambayo ni ya Kajala, na ameweka sasa ile picha pambe, mzee mtoto paja nje nje, mtoto soft soft, na kama tu ambavyo alikuwa anamuelezea kwenye ile nyimbo jinsi ambavyo alimpa sifa zake, basi ndivyo ambavyo ameamua kupakia na ile picha kabisa, ikionyesha jinsi gani ambavyo ana kisura chake cha kipole, azeeki, shepu ndo linampa wazimu. Akawa anamuelezea sana mtu wa jimu, unaona alikuwa anamuona enzi za kina Wemasepetu rafiki yake kipindi ambapo anatembelea mabanda ya sinema na mengine mengi ambayo yeye Harmonize aliweza kuzungumza. Sasa profile picture ndivyo ambavyo inajielezea ni Kajala, na ni kwenye Insta story ya Harmonize. Ukiingia pale utakuta public figure yake kama kawaida, lakini sasa utakutana na profile picture ambayo ni ya Kajala. Tunamzungumzia mama wa mrembo wa sasa hivi hapa town hapa Bongo kwenye IG, yani Paula Kajala. Sasa watu wanasema ise, siku kadhaa zilizopita Harmonize aliweza kuweka hii picha nimekueleza kwenye profile yake, lakini kwa muda mfupi sana kabla watu wengi hawajaiona hii picha ya binti yake Zuu Konde, ndo akairudisha kama nilivyokuambia. Sasa ameitoa ya Zuu, ameirudisha ya Kajala. Sasa hivi haya yote yanatokea baada ya Harmonize kuweza kuachia kionjo cha wimbo wake ambao haujatoka bado, hashtag mtaje, ambao kwa sifa anazoziimba humu ndani sisi tukazidadavua tukakuta kabisa ya kwamba ni sifa ambazo amezibeba Kajala. Ni mwigizaji Kajala ndiye ambaye alikuwa yule hashtag mtaje, lakini sasa hivi mambo mengi yanazidi kuzua tafrani kwenye mitandao ya kijamii, watu wakihisi kuwa yamkini pia Harmonize akawa yuko naye safari yake ya kuelekea Mwanza kwenye tour yake inayofahamika kama In The Club. Right now tunajua kabisa kinaenda kunuka na sio siku tofauti, lakini kinaenda kunuka basi siku ya leo ko Mwanza. Tunataka tuone mengi yakihappen kwenye industry, lakini pia kwa Harmonize, lakini kwa ili penzi ambalo yeye anataka kulipigania na anatamani lifike mbali, basi sisi tunatamani liweze kufika mbali zaidi, na tukitamani mengi ambayo kweli anaweza akayafanya na kwa namna moja ama nyingine yakaleta matunda kwa Harmonize. Sasa hivi ndio habari ya mjini, tumeona mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye maisha ya Harmonize, kwenye mahusiano yake, tukizungumzia yeye ku express feelings zake, Kumpitia Kajala, jinsi ambavyo anamwaza, jinsi ambavyo anampenda, jinsi ambavyo ndiye alikuwa crush wake na ameamua kuliweka wazi, maana yeye mwenyewe alifunguka kadai kwamba alikuwa anampenda since in the beginning. Sasa watu wanasema jamani, Kajala, hebu mkubalie tu Harmonize alafu umtunze kaka yetu vizuri. Ndivyo ambavyo watu wanajaji huko kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu wameona ni kwa jinsi gani ambavyo yeye sasa hivi ananyanyasika, ameshindwa kabisa kuzuia penzi lake kwa bidada Kajala na akaamua kuexpress. By the way, kabla sijatoka sana kwenye story, nataka pia nikudondoshee moja pia kati ya mtu ambaye ameonekana kupenda na kusupport ili penzi la Kajala na Harmonize, sio mwingine, tunamzungumzia Wema Sepetu, moja kati ya rafiki wa karibu sana wa Kajala ambaye pia bado hatujaelewa sana mambo ambayo yanaendelea katika uhusiano wao wa kirafiki kati yake na Wema Sepetu. Lakini Wema mwenyewe alikuja kucomment baadaye kwenye moja pia kati ya posti ya Kajala, akaja akacomment kwa pale chini akaelezea jinsi ambavyo Harmonize ameweza kusema, akaelezea tu baadhi ya vipengele kwamba ni mtu wa gym, unaona baadhi tu ya vipengele. Lakini Kajala naye pia akaja baadaye, moja pia kati ya mtu ambaye anaonekana kama ni kaka yake IG, akaweza kucomment pale. Alivyo comment naye Kajala akaja akamuuliza, jamani kaka una nini? Lakini hii ikionyesha kwamba Kajala yuko speechless, azungumzi kitu chochote kuhusiana na mahusiano wala mambo ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kati yake na Harmonize. Na wakati kipindi cha mwanzo zile tetesi alikuja juu akasema kabisa kwamba atamfikisha Harmonize mbele ya sheria na akawa anakanusha kabisa kuwa na Harmonize kwenye mahusiano, lakini sasa hivi amekuwa ni bidada ambaye hazungumzi chochote kile kuhusiana na haya ambayo yanaendelea wala hajaweza kuweka wazi chochote. Lakini Harmonize naye bana, si tunaweza tukasema kwa namna moja ama nyingine yamkini ni keki ama anatembelea upepo, lakini ameamua kumweka DP sasa Kajala, na kiukweli si tunataka tuone mengi kwa sababu watu wengi wanazungumza mambo mengi sana kulingana na hichi ambacho amekifanya Harmonize. Watu wanadai kwamba maybe ni kiki kwa sababu ya hiki ambacho anaenda kukifanya leo, maybe ameamua kufanya hivyo kwa sababu tayari ameshaingia kwenye mahusiano na Kajala. Yani by the way, kila mmoja ana judge vile ambavyo anaona kwamba it's right to judge, lakini yeye Kajala kama nilivyokujuza toka awali hajazungumza lolote na hamna action yoyote ambayo amechukua basi ambayo itatuthibitishia kwamba na yeye anasupport uhusiano. Lakini baada ya dakika kama 21 baada ya Harmonize kuweza kubadilisha profile picture, alikuja Kajala katika Insta story yake akaposti maneno ambayo yanasomeka kama "Do not be sad because of people, they will all die." Hii ikimaanisha ya kwamba yamkini Kajala ameamua kumove on na hachukulii chochote ambacho kinaendelea wala hajaji, kwa sababu anaamini kabisa ya kwamba kila kitu kinaisha, kila kitu kina wakati wake na kila kitu kinapita. Lakini baada ya hapo pia akaja kuposti posti ya tweet ya waziri RCM Kingo, alafu akaireposti katika Insta story yake, na posti hiyo ilikuwa inasomeka nyuso zetu zina furaha kuliko mioyo yetu, Aljuma Karimu. Unaona, ndivyo ambavyo akaposti ama kuriposti Kajala posti ya waziri RCM Kingo akaweza kuiposti. Sasa yeye watu wakarudi wakazungumza tena wakasema Kajala means maana ya kuposti ama kuriposti posti ya waziri maana yake ni nini? Means kwamba yeye yuko na furaha usoni, lakini moyoni basi hayuko na furaha. Hii inamaanisha kabisa ya kwamba yamkini kawa Kajala bado hajaridhia, ama ikute tayari ana mahusiano mengine yamkini yanamtesa kwa namna moja ama nyingine, ama ikute pia kuna mengi ambayo anatamani kuongea lakini ajisikii kuongea, maybe hayuko willing kushare penzi lake pamoja na Harmonize, ama ikute kuna mengine mengi ambayo yanamsibu bidada huyu, labda ana misukosuko kwenye mahusiano yake ambayo yuko nayo, kwa sababu ukituzungumza tu ile kuhalisia kwamba Kajala ni bidada ambaye alikuwa single since the beginning ni uongo. Lazima atakuwa ni mwanamke ambaye tayari alikuwa na mahusiano ama yuko kwenye mahusiano nje ya hayo ya Harmonize, ama ikute tayari yuko pia na Harmonize. Lakini kuna mengi behind the scene sisi hatufahamu, na basi tukija kuyajua ni pale ambapo tutaipa time na kuruhusu haya yote ambayo yanaendelea yaendelee ku take place. Lakini the popping story right now kwenye mitandao ya kijamii ni hii story ya Harmonize kuweza kurudisha profile picture ya Kajala katika akaunti yake ya IG, na tunajua kabisa kwamba awali aliitoa akaweka ya Zuu, sasa ametoa ya Zuu mtoto wake, ameamua kuirudisha ile ya Kajala, na ni baada tu ya kuiweka ile, alafu sisi manyakunyaku tukawa hatujafanikiwa sana kuiona, lakini right now ameamua kuiacha kwa muda mrefu, wengi wakiamini yamkini ikawa ni kiki, lakini wengine Amini yamkini basi ndo ameiteka nafasi hiyo na ameipata nafasi rasmi kabisa kutoka kwa Kajala na akaweza kumruhusu basi kuweza kupakia hiyo picha yake katika profile picture yake. Ndivyo ambavyo profile picture inasomeka, lakini tusijisahaulishe, leo pia ana mpango wa kunikisha kule Mwanza Ela Viti Club. Mambo ya kupari tu wana Mwanza, lakini story pia nazo zikiwa nyingi kama hizo hapo. Cha muhimu unafanya kusubscribe na kutana notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Mimi ni Ania naye, bye bye. Mimi.